الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. ما بعد. Ndugu zangu, nimekaa hapa si lengine lolote, ni kwa sababu ya tadhkira, kukumbusha nafsi zetu, kukumbusha nyoyo zetu. Na ni wazi kuna umuhimu mkubwa kukumbushana mara kwa mara, kwa sababu tuna sifa ya kibinadamu ya kusahau sahau na kukosea kosea, kuteleza teleza. Na makosa yako sampuli mbili, kuna makosa ya kawaida na kuna makosa ya jinai. Kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Kukosea, kuteleza, kusahau ni umbile na sifa ya kibinadamu, hakuna asokosa. Lakini pia Muislamu kule kutenda dhambi hakui kwa maksudi, kwake ni bahati mbaya tu imetokea. Ndio maana wanachuoni wanatuambia jamii saghair, zile dhambi ndogo ndogo zinafutwa kwa hatua nyingi kwenda msikitini kusali. Ni pale maswahaba radhiallahu ta'ala anhu walivyotamani nyumba zao ziwe karibu na msikiti, wakaona dili, lakini Mtume akapa fadhila ya yule mtu hatua zake nyingi kwenda msikitini. Ni fadhila kubwa sana, mpaka baadhi ya sahaba nyumba zao wakaziweka mbali tena. Lakini pia na ukitawadha madhambi madogo madogo, ukitawadha mikono yanaondoka madhambi ya mikono, kisikutua madhambi ya mdomo, kinawa uso madhambi ya macho, kinawa miguu madhambi ulioyatenda madogo madogo kwa miguu yako yanaondoka. Kwa hiyo pia kutawadha ni dili, kunatusafisha, safisho kubwa kabisa. Kwa hiyo sasa inatokea wakati mwingine kuna dhambi zile za bahati mbaya zinakuja kuja tu, mara umejisahau, umemtizama mke si wako. Dhambi hii inawapitia watu wengi. Umejisahau sahau, mara umedanganya kwa sababu ya sehemu uliotaimiwa. Wakati mimi nakuja niliona foleni, kaacha gari nikachukua bodaboda njiani. Yule bodaboda ananileta hapa, nikamsikia anaongea na mtu, kapigiwa simu. Tumemchukua simu magorofani kule. Kwa hiyo akapigiwa simu, huyo alompigia akamwambia, kaka bana, nivumilie ndugu yangu, sina pesa, niko hapa magorofani, na kati yuko hapa kijiwe Samli ananileta. Sasa inaonekana ni kichwa au ni abiria, anaambia nisubirie ili aniache mimi amuai na yule. Sasa mara nyingine mtu anaweza akashikwa na dharura hiyo, yarhamkallah, mara ukakuta amedanganya. Lakini pia kuna madhambi makubwa haya, mtu mpaka anaamua sasa, mimi nafanya dhambi hizi.
Na inawezekana ushai kufanya. Sasa huku kukumbushana huku, nafsi mara nyingine inarudi. Tusipokumbushana unakerwa na ile hali, unakuwa nafsu lawama, lakini baadaye mpaka unazoea ile hali. Leo wewe ukitaka kuzini tu unashtuka, ukiambia basi twende lodge, roho inapiga subhanallah, Mungu kaniepusha na mengi, ningeenda tungekufa kule, jambo limeshindikana, kuna kheri yake, Mungu niepushie nalo basi, alhamdulillah, Mungu kaninusuru. Unaona jambo kubwa, lakini kuna mwenzio anaishi kabisa na kimada, anaamka nacho asubuhi, wanapika pamoja, wanapakua pamoja, mpaka ile hali kazoea. Watu wengi wanaozini au kuziniwa tunakutana nao katika counseling. Unamkuta mwanamke, basi mume wangu ndo huyu bwana, mpaka leo hii bwana ni alhaji, kaenda umra, atoa zaka, atoa sadaka, ana vituo vya mayatima. Lakini tulianza kwanza uchumba miaka 2, akawa ananihudumia kila kitu. Tena mtu anasema tumekaa miaka 5 ya uchumba, alikuwa anajali, ananipa hiki na kile, lakini tumekaa mwaka mmoja wa mke na mume sioni zile service wala kujali kama zamani, lakini alikuwa mtu mzuri tu. Mashallah, mume wangu ana imani, ana ndevu hizi, ana imani huyo. Uchumba miaka 5 walikuwa anakula kwa kunyonga, kula kibudu kabla ya kuchinja. Sasa kipindi hichi na imani zote na hija zote, ambia ndio hivyo ilikuwa, tukikutana anasikitika, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ule wakati ule wa kutaka kufanya tendo, Ibilisi anakuonesha unakosaje ile. After that, Allahu akbar. Sawa eh? Anasema kipindi kile alikuwa anasikitika, lakini masikitiko baadaye kashafanya kama mke wake, hamna wasiwasi tena. Ndio inavyokuwaga. Sawa eh? Anaenda kuswali afu anaenda kujichafua tu, inakuwa wasiwasi hamna. Sasa tukiwa tunapata nasaha kama hizi, nafsi inarudi. Kama kuna vidhambi leo vimetajwa vile vidhambi vyangu, huu ni mkono wa Mungu ndugu yangu, ngoja nitubu, ngoja niache, unaacha. Ingekuwa sio nasaha, ufikiri tungekuwa tunasali hata hizo swala 5, ingekuwa kila mmoja sala yake moja. Na tuna historia wengi, alikuwa una sala yako moja, sala zako mbili. Mwingine ilikuwa akiongea neno moja zuri la shukrani, la sikitiko tusi, lakini kila siku anabadilika sababu ya mawaidha. Kwa hiyo nimekuja si jengine, tukumbushane ili nafsi zetu zirudi. Na makumbusho ya leo tutamsimulia Nabii Allahi Nuhu, anaitwa Abdu Istighfar au anaitwa Adamu Thani, Adamu wa pili. Nabii Allahi Nuhu alayhi wala nabiyina salatu wassalam, historia inasema awaluhum Nuhun alayhi salam. Katika lile jopo la mitume, mtume wa mwanzo ni Nuhu. Lakini ukijumlisha mitume na manabii, nabii wa mwanzo ni Sayyidina Adam alayhi salam. Kuna tofauti ya nabii na mtume. Mtume ana kofia mbili, ana kofia ya unabii na ule utume, maana ya kuitwa mtume rasul kwamba ametumwa. Lakini anaitwa nabii, ule unabii anazaliwa nao, ni heshima. Mungu kamchagua, ni tofauti na watu wa kawaida, kamfanya nabii wake. Sasa ukiwachukua kwa ujumla wote manabii na marasuli, ndio unapata idadi yao 124,000. Ukiwatafuta wale mitume walotumwa Wanapata kuwa 313. Lakini walosimuliwa majina yao nakalan, jina kwa jina ndani ya kitabu cha Qur'ani ni 25, ila wamechanganywa manabii na marasuli. Sasa hao mitume 300 na kitu, wa mwanzo kwanza kuwa mtume Nabii Nuhu, ni Nabii Nuhu. Na ilikuwaje? Nabii Allah Adam alizaa watoto wengi sana na ulimwengu ulienea. Nabii Adam anaongea Kiarabu, ni lugha alitoka nayo peponi. Baadhi wasema mwenyewe mweusi mweusi hivi, lakini mkewe Mwarabu fulani hivi mzuri mzuri. Nabii Adamu mashallah, kwanza alikuwa mkubwa sana kuliko huu msikiti, sio msikiti, kuliko nguzo za umeme, make mita 60 hiyo kwenda juu, mita 40 upana. Lakini mashallah mashallah, alikuwa mzuri, hakuna mfano. Yaani katika binadamu sijui dunia ina watu wangapi, basi hajawahi kutokea mtu mzuri wa sura ndani ya hii dunia mpaka kitasimama kiama kama mzee Adam. Alikuwa mzuri. Kwa hiyo humu duniani mkiona mna wazuri wazuri, si ndio kopi ya mzee? Kopi na original vitafanana? Semeni wenyewe. Kwa hiyo fursa aloipata Nabii Adam katushinda sote. Ana kofia nyingi, ameweza kuishi maeneo mawili, kaweza kuishi peponi siku za kutosha, na ndo mtu wa kwanza kumiliki ndoa, kumiliki mahusiano, kumiliki mapenzi, na hajaoa mvimba macho bwana. Alimuoa mwanamke ambaye mama yetu uzuri wake hakuna mwanamke atasimama kama yeye mpaka kiyama. Si ajabu ukimwona mama yetu Hawa sasa hivi ukazimia kwa uzuri alokuwa nao. Ukisikia ile laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, binadamu katika umbile zuri, inamhusu sana mzee Adam, na alikuwa mzuri kweli kweli. Si mnaona sisi kuna watu wanaonekana kama si wazuri sana, sura zao zinalia kabla ya kupigwa lakini hawafanani na kima wala ngedere. Bado tuna tofauti na mamba, utofauti mkubwa. Wala huwezi kusema mnyama mzuri, mbuzi mzuri. Ni mzuri kuwa mbuzi, lakini huwezi kumkompea na binadamu, wala sokwe wala waliwali wote, wala fifi wote huwezi kulinganisha na binadamu, wala kuku wala bata. Binadamu unaweza ukamsifia kitu kimoja kimoja, waweza ukamkuta mwingine vidole vyake tu, mashallah, vidole hivi ukivitizama, kitoto hichi, kitoto kile kina macho mazuri, kitoto tu kile. Basi vitoto vinavyozaliwa, wanaume wanaozaliwa, wanawake wanaozaliwa, hakuna mfano wa mzee Adam na mke wake. Kwa hiyo mambo yao yalikuwa super, na wakaishi wapi? Peponi. Wakawa wanakula bila kufanya kazi. Hiyo nayo si mchezo, unaitwa mdebwedo. Kuna baadhi ya watu kuishi Dar es Salaam tu hapa wanaona wako pepo ndogo, au unasema japo hawana kitu, mambo mjini huku. Na mtu wa Dar es Salaam akienda mkoani kwao huheshimiwa. Wageni wa Dar es Salaam hawa, kwa sababu hali ya hewa, kuna magari, kuna majumba, kuna machipsi, kuna masoda. Wengine vijijini hawavioni hivi, si ndio hivyo? Sasa yeye alikuwa anaishi peponi. Mistake tu ilitokea na ni kadari ya Mungu.
Akaja kuishi hapa, lakini pia kuja kuishi hapa bado ni babu kubwa. Hakuja kama kasukumwa. Mungu alikuwa ataka kuja kumpa kofia ya uongozi, kwa sababu kabla hajamuumba kuna maneno alitanguliza, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimlete kiongozi. Haya maneno kwanza yatizame. Sasa bila kukosea na kuja huko, uongozi angeupata wapi? Hapa tumepigwa na kitu kizito eh? Kwa hiyo alitengenezewa mazingira na Mungu alimkadiria vile akosee ili aje ampe kofia nyingine. Kwa hiyo alivyokuja duniani alikuta viumbe 50,000, 18,000, 18,000 vinaishi nchi kavu bara, 32,000 vinaishi baharini. Vyote hivi akaambiwa, vyote hivi wewe ndio kiongozi wao. Na tumalize maneno, kullu li khidmatika wa anta li khidmatillah. Hivi vyote mpaka jua, mpaka mwezi, mpaka nchi, mpaka milima, mpaka ndege, mpaka wadudu, vyote li khidmatil insan, vimeletwa vyote kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Hivi vyote wewe ndio bosi wao, lakini wewe umeletwa kwa kazi moja, kumtumikia Allah. Na ili vikutumikie vizuri, jitupe kwa Allah, mtumikie Allah. Na ndio maana mtu mwenye hofu na Allah, vitu vyote vinakuwa na hofu naye, na mtu aliokosa hofu na Allah, kila kitu kinasalitishwa naye, anakuwa na hofu ya viumbe. Na pia vile vile ukimtumikia Allah kuna fadhila nyingine, anakupenda. Na akishakupenda Rabbul Ala, akishakupenda anampa habari Jibril atangaze mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulan fahibbuhu, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, mpende. Na Jibril anaambia malaika, fulani anapendwa na Mungu, mumpende na nyie. Kisha tangazo linakuja mpaka kwa binadamu, tangazo linakuja mpaka kwa wadudu na wanyama, fulani ni Habibur Rahman, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wote mpendeni, tangazo limetoka. Ndio utakuta watu wanabashasha na wewe, watu wanakupenda, wakikuona nataka kubusu, nataka kumbatie, nataka pige picha na wewe kidogo. Lakini kinyume chake, ukiwa unamwasi Allah, Allah anakuchukia na hupewa habari Jibril, fulani Mungu anamchukia, fa abghidhuhu, na wewe mchukie, mkasirikie. Jibril anatangaza, adhana Jibril lilmalaika, anaambia malaika fulani ni mgomvi wa Mungu, fabighidhuhu, nyote mchukieni. Kisha jamadat, vitu visivyoongea, hayawanati, insania, viumbe, wanyama, vyote vinapata tangazo, fulani ni mhasimu wa Allah, mchukieni. Ndo pale unaambiwa tariku sala anakula ugali wake, ile lukuma, tonge lile akipeleka mdomoni linamchukia na linamwombea dua, ukwame ya adu wallah, ukwame, usipumue, ufe we adui wa Mungu. Hauna salama. Hata matumizi ya vitu vyako, umeshika handkerchief kama hii mindili, unajifuta hivi, inakuombea si ufe tu, ya adu wallah. Ndo pale unapoona mtu sasa ni wa moto, ataoga hasadi mpaka afe, watu wanamchukia kila upande, hakuna mwenye bashasha naye. Wewe unaona ndo ana trendi kwa mitandao, una trendi kwa matusi kila leo, mshenzi kama huyu hamna, atakufa kibudu siku moja. Mungu matusi matusi matusi, hadith wala haraj. Alafu wewe unajinasibu Haki ndio ilivyo, watu lazima waichukie haki. Sasa wewe imamu unasalisha watu na watu hawakupendi, hawana mapenzi. Kumbe kuna vijidhambi umetibua nyongo za waja wema. Mtandao mkubwa huu. Mzee Adam ili asifikie maisha hayo, vitu visimlaani, Mwenyezi Mungu siku ile ile akampa jukumu, ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shika dini utafanikiwa. Alipokuja ulimwenguni, sala na yeye, sadaka na yeye, saumu na yeye, akaishi maisha mazuri, hakuishi maisha mabaya. Aliondoka vizuri na shahada yake, Muislamu kamili. Tena sasa ukishakuwa mzuri, itakiwa wafanye na wengine wewe wazuri wa nyuma yako, familia yako isikose dini, watoto wako, mke wako. Akaambukiza dini mpaka anaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imepita kati ya mzee Adamu mpaka kuja Sayyidina Nuhu asharata kurun, zilipita karne 10, ilipita miaka 1000 hapa katikati. Hapa hii miaka 1000 alikuja Sayyidina Idris akawasa watu kheri, sawa eh? Mpaka zama za Nuhu miaka 1000 watu wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Athari ya mzee Adam alayhi salam, wanamcha Allah, hawamshirikishi, hawaasi, waja wema. Katika ule wema walioutenda mpaka wakatokea vipenzi vya Allah. Kipenzi mmoja anaitwa Wadda, mwingine anaitwa Yaghutha, mwingine anaitwa Yauqa, mwingine anaitwa Nasra. Huyu au hawa watu hawa walimshika Allah kwa dini aliyoiacha Nabii Allah Adam na Idris alayhima salam, wakajipinda mpaka wakawa nao vipenzi vyake Allah. Ukiwa kipenzi cha Allah, unalolitaka Allah anakupa. Mzee mmoja akiwa kipenzi cha Allah, ukiumwa kichwa tu akikushika hivi basi. Wanasema zamani kuna mtu mmoja alikuwa atokea Mbagara, alifanyiwa sihiri, basi kashika kichwa kinamuuma. Mawalii walikuwepo hata Dar es Salaam hapa. Mawalii siku hizi hatuwaoni, lakini watu wenye makarama walikuwepo. Basi akawa anatoka kule anakuja kichwa kimezungukwa Mbagara nzima, mpaka anataka kuwa mwendawazimu, katoka Mbagara anakuja Kariakoo kwa mguu. Wakati anakuja analia, watu washasoma kama ni ruqya mpaka wameshamaliza vitabu. Anaingia maeneo ya Mtongani, akutana na mzee, akamwambia, kijana njoo njoo njoo, nini wewe? Mzee, kichwa kichwa kichwa. Ambia tokea mwaka jana huyu kichwa, maradhi ya kichwa. Basi yule mzee alimshika tu kile kichwa hivyo, mbona unabeba vitu vichafu kichwani bwana? Akamshika hivyo afu akampuliza, rudi nyumbani. Ndio kichwa kimeisha tena. Na yule mzee hawajui atakaenda wapi tena, ametokea wapi. Mungu ana watu wake, na si Mungu atujalie miongoni mwasi, na fursa inawezekana eh? Mtume anasema khairul quruni yalunakum thumma yalunakum, anasema karne bora ni ya kwangu yeye na masahaba, kisha karne ya pili ya tabiina, kisha karne ya tatu tabi tabiina. Hizi karne tatu ndo zilikuwa karne bora. Kwa hiyo kila karne miaka 100, miaka 300 tokea kuondoka Mtume ndo ilikuwa miaka bora, ilikuwa na wacha Mungu na mawalii. Sasa karne ni dharfu, karne ni dharfu, karne ni chombo kama sufuria. Sasa sio kwamba zile tarehe ndo zikuwa bora, tarehe zile zile kama za leo, tarehe 13, tarehe 14, mwezi wa 5, mwezi wa 6, zile zile, ila kilichosababisha ziwe bora sio ile dharfu, ni madhurufu, kilichokuwa kikitendwa ndani ya zile tarehe.
Mmenielewa eh? Kwa hiyo na sisi insha Allah tukifanya yale waliokuwa wakiyafanya, bila shaka na hizi zitakuwa karne bora. Anasema kanu kama antum, wao walikuwa kama nyinyi, wanakula, wanatafuta riziki, wanahangaika, lakini wasatakununa kama kanu inamiltum, na nyinyi mnaweza mkawa kama wao kama mtajipinda kama wao. Imam Shafi asema nuaibu zamanuna, nuaibu zamanuna. Hakuna zama zenye aibu. Usiseme zama hizi zina aibu sana, zama hizi. Asema sisi ndo tunazitia aibu zama zetu. Sisi ndo watu wanapita nusu uchi zama zetu, lakini zama hazina aibu. Mwezi wa tano una aibu gani? Mwezi wa sita una aibu gani? Twenye aibu ni sisi. Kwa hiyo tukibadilika hapa mambo yatakuwa mazuri, na hii ndio ahadi ya Allah. Kila ukisoma waamilu salihati illa alladhina amanu waamilu salihati, wakaamini wakatenda vitendo vizuri, tutawafanyia kadha. Ni ahadi ya Mungu, imerudia sana ndani ya Qur'an, hadith wala haraj. Sasa imeshindikana kwa pamoja, peke yako na familia yako unaowamiliki. Mimi nimesema msikitini hawanielewi, nimeenda Islahi, nimezungumza, hawatoi zaka, hawataki kuswali. Basi kwa upande wako simama, shughulika na nafsi yako, shughulika na unayemiliki kwa amri. Bwana utasali, bwana utafunga, bwana utafanya hivi. Japo watu watano wakijipinda sawasawa, Mwenyezi Mungu atawaonesha kudra zake na ufalme wake. Na maisha ya funguo ni kutenda kheri tu. Ukitenda hizi kheri, ukikithirisha, hata ule ukali wa maisha unapungua. Kwa hiyo kumcha Mungu ni dili fulani katika maisha. Japo ucha Mungu umefungamana na vitu vingi sana. Ili uwe mcha Mungu sharti uende kinyume na nafsi. Kuna mambo nafsi inakuelekeza kuwa snitch, kuwa mwenye roho mbaya, kuwa mkali, kuwa mbovu mbovu. Hii yote hii ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya nafsi. Kwa hiyo unaikhilifu nafsi. Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ikafikia hatua Nabii Adam alayhi salam akaondoka vizuri, Nabii Idris akaondoka vizuri, Nabii Nuhu wakatokea hao watu watano kina Yaghutha, Yauka, wakikushika kichwa tu umepona. Wakawa wanaongea kheri, wanabashasha na watu, watu wakawapenda. Lakini vizuri wanasemaga vidumu eti eh? Wenyewe wanasema wabaya uchelewa kufa. Sawa, lakini si kweli bwana, mambo ya Mungu tu. Maana kuna baadhi ya watu wanakuwa wazuri kwa watu mpaka wakifa watu wanasikitika, wanasema hakuna kuliziba pengo lake. Na kweli, nani anaweza akaziba pengo la Mtume Muhammad? Hayupo. Mpaka mtu mwingine sema natamani ningesimama mimi sehemu yake, bora ningekufa mimi, jinsi anavyofaa watu. Kwa hiyo hao wakawa wanakopeka, wanasaidia, the end wakafa mmoja baada ya mwingine. Hapo na Nabii Nuhu bado hapo. Sasa Iblis akajitokeza katika jamii iliyopatwa na mtihani, ibtilaya. Unajua Ibilisi mumjue, Iblis mal'un, haji ukiwa una pesa, haji ukiwa una afya, haji ndoa yako ikiwa ina amani, haji. Shetani anakuja siku za matatizo tu, kwa sababu anajua umepagawa. Jamani, kweli si kweli? Gari ile ya abiria daladala inaenda vizuri kimya pale, Ibilisi umuoni. Gari izimike ghafla, Ibilisi kashafika. Nipe nauli yangu, nipe nauli. Yaani Ibilisi ndo anakuja, hizo ndo nyakati zake. Ibilisi mkorofi. Una pesa zako, mna maelewano mazuri na mkeo, haji. Siku huna afu mmetibuana fast. Dai talaka. Afu wewe anakuwa mnase kibao. Mwanamke anakuambia hivi, tia ngumi ya tumbo shekh, luka judo hapa.
Na yule naye anaambiwa na Ibilisi, mjibu, sema, wewe uweze kupigana naye, mseme, mtukane, mpandishie. Unaona, inakuwaje hapa? Kwa hiyo siku yoyote ukiwa kipindi kizuri usiwe na pressure. Ujue Ibilisi hapo aje. Lakini ukiwa kwenye hali ngumu, ujue Ibilisi huyo. Siku ukiachishwa kazi, Ibilisi fast. Ambia kwanza ushaachishwa kazi, bosi nisamee, bosi nifanye hivi. Toka hapa bwana, nenda zako. Basi watu wanakabili. So sala inamdhalilisha shetani. Japo Ibilisi ana hatari. Alikuwepo mwanamke mmoja akiudhiana na mume wake, anakimbilia kusali rakaa mbili. Allahu akbar, subhanallah. Sawa, mume wangu tuchukue udhu, tumlaani shetani. Basi kidogo tu akipandishana, Allahu akbar, na shetani anakimbia kweli. Sasa shetani anasoma hayo mazingira haya. Siku moja akatibuana, mume ambia mke wake, tawadha uswali, tumlaani shetani. Ambia shetani mwenyewe ndo wewe, kaswali peke yako. Wewe ndo shetani. Mama fulani umefikia hivyo wapi? Shetani akaja kwake. Haya maneno anayoyasema sasa si mazuri. Ambia, usinione mimi navumilia kuswali ili yaishe, nitakutandika wewe. Ambia jaribu uone, niguse sasa hivi uone. Shetani akamwambia unashindwa, unashindwa. Tie kofi moja utaona atashuka chini. Umeona? Mwisho unamtia kofi anarudisha. Wewe kumbe unijui, nirudishie tena uone. Ti, unakuwa ndio unipige namna hiyo. Mbona unazidi? Unaanza kucheza sasa, hapa mnapigana, mnaumizana, ti, mko hoi wote, mnanuniana usiku mzima. Alafu asubuhi, pole mke wangu, nimekuumiza, nimeumia na hapa nimeumia. Hata mkiuliza kilicholeta ugomvi, sasa hasira zimeisha baada ya kupigana vizuri, ni ibilisi tu. Mara nyingine unalia, aise, nimempiga huyu mtoto nitamuumiza ujue. Ibilisi pembeni, mjinga wewe, unampigaje mwanamke namna hiyo? Huna hata akili, unashindwa kuyamaliza tu kimazungumzo. Na hajamaliza hapo Ibilisi. Kuna mzee mmoja, huyu mzee Mungu kampa mtihani India huko. Basi huyu mzee ni kilema wa aina yake, hana miguu, hana mikono, kakaa tu msikitini hivi, kazi yake kuvuta uradi, uradi yenyewe anavuta na mdomo, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wakati wa mawaidha ndo anageuzwa hivi, anaona watu, anawekewa spika, naye anatoa dawa. Then muda wa sala ukifika, haya jamani, yule mzee wetu kibutu, mwelekezeni kibla. Ndo anabebwa, anaelekezwa kibla, anafunga swala kwa ishara, hana mikono, anaonekana kama mzee wa peponi, au mnaonaje? Maanake hana mguu wa kwenda kufanya maasi, hana mkono wa kufanya dhambi, yeye ana mdomo tu kumcha Mungu. Lakini wazee wakamwambia, ndugu yangu, usijidanganye, mida muujafa huyo ibilisi hakuachi mpaka unakata roho, hakuachi. Inawezekana hapa msikitini tu mdomo wako ukatumika kuleta fitina hapa mpaka wanavurugu hapa. Habari kubwa hii. Siku moja nilisali msikiti mmoja Singida, ilikuwa msikiti wa Ansari Sunnati Muhammadia. Tulienda na kundi yetu ya tablighi pale, watu wakasema kikawaka, kikawaka msikitini, milango ikafungwa, watu wataka kuzichapa msikitini. Kuna magomvi haya ya shule na msikiti, wengine hawataki shule, wengine wanataka msikiti peke yake. Sasa katika watu wenye kugombania kuna mmoja bubu bwana, ana taabu, ana hasira. Unajua mabubu anakuwa na hasira sana, naye ana msimamo na poti lake. Ndio pale watu wakamsema yule bubu, kwanza akala vibao vya nguvu, ana hasira huyo. Watu wakasema ndio maana Mungu kakunyima mdomo we, fitina we msikitini. Umeona sasa, hata ibilisi hajamwacha bubu. Ibilisi hatari, hatari sana ibilisi. Sasa Ukiwa katika hali nzuri, Ibilisi ni mdogo kuliko ukiwa katika hali mbaya, hata katika kupata na kukosa. Ukiwa umepata, una uhakika nitakula, nitavaa, Ibilisi sio mkali sana, nasemaje? Lakini pale mfuko umetoboka, unadaiwa kodi, usiku haujui mtakula nini, afu kesho asubuhi una hata nauli. Maana haya maisha yaone hivi, unaweza ukaenda kazini, wallahi, yani unaenda kazini unaenda kutafuta nauli ya kuendea kazini kesho. Umenielewa vizuri? Ukata mbaya huu, unaenda zako kazini, lakini unaenda kupata nauli ya kwenda kesho. Sawa eh? Sasa wewe umeenda umepata alfu, si nauli. Kipindi hichi Ibilisi ndo anakuja. Kimaliza kuswali, salamu alaykum warahmatullahi, rabbana atina fid dunya, shetani, huyo Mungu yuko wapi? Wewe unapata buku, Mungu yuko wapi? Amuoni kwenye maTikTok huku watu wanamtukana Mungu wazi. Shida tu zile ndo zimewapelekea pale. Ufikiri ni bange? Hamna hata bange. Hamna hata bange, kichwa kinapata moto mpaka mtu anasema haiwezekani, Mungu itakuwa hamna kwa kukosa huku. Ibilisi na wakwambia kufuru tu, hamna kitu tu. Ibilisi. Ibilisi. Kwa hiyo sasa Ibilisi kipindi cha hali ngumu umkumbuke, kipindi cha madeni. Angalia watu wakikopeshana, Ibilisi haji. Shehe wangu basi inshallah ni kuazime shilingi ngapi shekhe? Shekhe mimi nipe milioni 1. Kama azikidhi niongeze, kupe 1.5. Pale Ibilisi hayuko. Inshallah ndugu yangu, inshallah katekeleze haja yako ndugu yangu, kuwa na amani eh? Kuwa na asante, umenzika kaka, asante kaka. Kwenye kudaiana sasa, weye Ibilisi anakuja, anamuonesha mdeni anayekudai, ambia huyu anayo hataki kukupa. Kaona we umeokota hizi hela. Kwa hiyo kila anayedai anaona we unazo, unipi, nipe hela zangu bwana, nipe hela zangu. Na huyu anayedaiwa Ibilisi naye anamwambia sikupelekeshe mjini hapa, ulimnyang'anya, sikakupa kwa khiari yake, sikakupa kwa khiari yake. Hata kama unadaiwa ndo utoe ushindwe hata chakula, usimpe, mzungushe kwanza. Na mtu mwingine anambia kama unadai hivyo, hundai sasa, hamna deni, deni alifungi mtu bwana. Alimradi mfikie sehemu mbaya, mgombane. Hata katika ndugu mgomvi mkubwa ni Ibilisi. Kwa hiyo Nabii Allah Yusuf hajakosea. Siku alipokutana na ndugu zake akatoa simulizi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa ufalme wa nchi. Nilikuwa ndugu zangu gerezani nimefungwa, lakini pia nimetoka, mashaallah. Tuliachana muda, idh nazagha shaitani baini wa baina ikhwati. Ni hichi kipindi cha mpito shetani alivyotuchonganisha mimi na ndugu zangu. Mmeona haya maneno? Hakusema wabaya kama nyinyi hakuna mfano wake, mshajileta leo ndo nshajipata. Hakusema hivyo. Asema idh nazagha shaitan, tulichonganishwa sisi, si tunaelewana, amani kabisa, lakini shetani alitugombanisha. Yani lawama zote kamtupia shetani. Hata sisi tukigombana lawama tumtupie shetani, lakini pia tumlaani. Mtume SAW salam aliwaona watu wawili yatasabani, wanatukanana. Wewe nakwambia wewe, na wewe mwenyewe hivyo hivyo, wewe utaniambia nini, na wewe hivyo hivyo. Mtume anasema lau qala, manake mmoja asema hata audajuhu. Hadithi ile inasema vile walivyokuwa akitupiana maneno mpaka lile shipa la shingo limemvimba mmoja kati ya sahaba, kwa vile alivyokuwa na hasira. Mtume sema lau qala, lau angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba ma yajidu, angesema tu neno moja a'udhu billahi minash shaitani rajim, yangeondoka yalompata. Mtu mmoja akaenda Rasulullah yaqul law qult, Mtume anasema ya reti ungesema a'udhu billahi minash, hebu sema utaona shetani anaondoka. Yule akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani anakimbia kweli.
Na yule mwingine anasema a'udhu billahi minash shaitani, bwana tumlani shetani. Tunagombania nini? Tayari kishakimbia. Markazi pale Kiwalani kuna watu wawili ni uswa, vigezo, watu wa dini walikorofishana, mmoja akawa anapandisha tempo. Sasa mwenzie kila akimbia, shekhe, hapana, vitabu vya taalimu viko huku, naomba niingie. Hamna kuingia, hamna kuingia. Funguo si unazo shekhe? Hata kama nazo. Sasa baadaye akaja akamjia mwenzie juu, unajua wewe unanitafuta sana siku nyingi unanitafuta. Yule akamwambia, shekhe, tusigombane, sisi madai, sisi waja wa Mungu, hakuna cha nini. Sasa mwingine anasema shetani anamchezea, shetani anamchezea. Basi nakuambia, na ni siku nyingi shekhe, nishakuona sana, Sasa huyu akaona kila ninavyojitetea anazidi, akasimamia pointi moja. Kila saa yule bwana akatumia ucha Mungu, kila mwenzie akipanda namshuhudia, anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, nakwambia nishakuona, a'udhu billahi kabalisha kibao, mimi shetani, mimi shetani, mimi shetani. Analazimisha ule ugomvi, mimi shetani. Akaambia, ndugu yangu, unataka nini wewe? Mimi namfukuza shetani, a'udhu billahi mina, mimi shetani, unaniambia mimi shetani. Sasa haya ni masala mengine. Haya ni masala mengine. Shetani ana nguvu, na nitakwambieni, shetani ana sekta, ana wajumbe. Kwa hiyo pia si sawa tariku sala na anayeswali, shetani atakuwa yule yule. Shetani pia kwa wale watu wa dini anaangalia wale wakubwa wako sawa, wale wazito wazito. Kuna kisa kimoja nitakupeni mfano wake. Anasema alikuwepo mmoja kati ya waja wema, akawa yupo kwenye mnyama anakwenda zake darsa. Njiani akakutana na babu. Tena yule babu anauza funguo, hizi funguo, lakini hizo funguo, hiyo staili ya kuuza, kavaa vidole vyote funguo, na kuna jifunguo likubwa moja kalivaa shingoni, nyingine kavaa miguuni, nyingine masikioni, funguo nyingi alafu za chuma, inaonekana zinamuumiza. Kwa hiyo kakaa pale, funguo gani hizi? Sasa yule shekhe wakati anapita akamsikitikia babu, angalau amshauri, zipange tu hapa watu watakuja kununua. Akaambia, ayuha sheikh, mzee, amani ya Mungu iwe juu yako ndugu yangu, funguo unauza shilingi ngapi? Mbona zinakupa tabu? Unajua yule babu akamwambiaje, we mjukuu wangu, mubasharatan ile live bila chenga, ushai kukutana na shetani we? Ambia sijawasha. Sijai kukutana na ibilisi. Ambia basi hakadha ana, huyo ibilisi unayemsikia huyo, basi ndo mimi, hata usipate tabu. Yule bwana akasema, leo nimelalia ubavu gani nakutana na haya majanga haya. Akataka faida, akaambia okay, kwa hiyo wewe ndio shetani? Ambia haswa. Haya, na hizi funguo? Ambia hizi funguo za kuwafungulia watu ili wafanye maasi. Hizi funguo kubwa na hizi ndogo? Ambia hizi kubwa hizi za mamufti mamufti mashekhe mashekhe wale wazito wazito walinganizi, ndio hii funguo speciali. Umeona ibilisi, kila mtu ana ufunguo wake. Na hivi vidogo hivi vya vikufuri vya Kichina hivi vya wapuzi wapuzi tu hawana jambo, masela masela, ndio hivi vifunguo vifunguo. Akasema ah. Akauliza, aya, na mimi ya kwangu hapa ni ipi? Ukija mtu kama mimi lazima utauliza ya kwangu ni ipi? Ibilisi anadharau, akaambia we mshenzi tu, uhitaji hata funguo. Ambia kweli we Ibilisi maluni, ndio uniambie mimi sihitaji hata funguo? Ambia nenda bwana wewe, uhitaji hata funguo. Akakasirika sana, unadharau kiasi hichi? Akasema a'udhu billahi minashaitani rajim, nenda, ndiyo naondoka. Akaondoka zake, shekhe akaenda zake. Ambia Ibilisi anadharau, ndio uniambie sitaki hata funguo. Akajua lile funguo likubwa likubwa. Basi mbeleni huko safari yake akakutana na binti wa kike mgonjwa.
Yule mwanamke analia barabarani peke yake. Mama, subhanallah, la ilaha illallah. Shekhe kutokea pale asema, we mtoto vipi, binti mdogo? Akamwambia shekhe, naumwa, naumwa. Nini? Ambia chango. Mimi nikifikia kipindi cha chango na periodi yangu, wallahi inanishika mpaka nazimia. Na ni kweli kuna watu wana machango hayo. Shekhe nakufa, analia na analia kweli serious. Shekhe akamwambia, sasa mama, kwani unatumiaga dawa gani? Ambia dawa yangu nimpate mkandaji. Akinikanda basi linaachia, na asipopatikana basi mimi inna lillah nakufa. Shekhe kaona hamna hata mwanamke anayepita hapa. Akamwambia, Shehe nisaidie, Mungu atakulipa mimi kama mwanao tu. Shehe nisaidie, Shehe nisaidie. Wewe utafanyaje? Kila akitizama hamna mtu. Unajua Ibilisi mtaalamu msomi. Ibilisi msomi pia hampotezi mtu ovyo ovyo. Anakulia timing na ana yakini kuliko mimi na wewe. So yeye pepo kaiona, moto kauona, malaika anawajua. Kwa kila mtu anamchukulia mazingira yake. Shekhe akaona, huyu mtoto atakufa kweli, wacha nimkande. Kamchukulia kama mwanae, njoo basi mwanangu. Da, mtihani gani huu? Shehe, mama, la ilaha illallah. Sasa ikabidi shekhe amkande, na akimkanda kweli anasikia chango linaachia krrr. Huku chini, huku huku. Lakini kibinti chenyewe kizuri, mtoto wa mwenzio. Malizieni, si mna maneno yenu yale. Mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzio. Shekhe kila anavyokanda kibinti kizuri hicho, na nguo zikawa zinamtoka mdogo mdogo. Na shekhe hajawahi kupata kuona mtoto mzuri kama yule, alafu mwali. Kumsogelea karibu, binti wa maana kabisa. Shehe uzalendo umemshinda. Vipi hapo mwanangu? Alhamdulillah, nakushukuru. Sio shehe tena, we kaka una huruma. Kaka una huruma. Asante, unautwa. Mbona ndio hivyo, lazima tusaidiane namna kama hii. Wewe una miaka mingapi? Sasa hivi 18 mimi. Sijui hata mwanaume. Hapo unajua akili ya mwanaume inababaika. Unasemaje? Hujaolewa olewa. Unakaa wapi wazazi wako? Sina baba wala mama, naishi tu na bibi. Dodo hili. Ikabidi shekhe aombe mechi mwenyewe. Tutesti mwili kama uko sawa. Ambia inshallah. Lakini sijawahi hivyo. Tayari tena maji yameingia mafuta taa. Tayari walia anadondoka. Anajiandaa, pandisha misuli yake ile. Da, habari nzito. Anakamatia katoto kale. Anachukua nafsi yake ataka kuipeleka sehemu mbaya. Kile kitoto kikabadilika kikawa yule babu mwenye mifunguo mwili mzima. Shehe kashtuka, kakabwa we, nini we? Nini? Endelea. Akamwambia shenzi we, silikwambia uhitaji hata funguo wewe. Nilikwambia wewe unahitaji funguo? Kainama hivi. Silikwambia uhitaji hata funguo wewe. Haya, nenda. Basi na msuli wake kabeba juu hivi anakimbia kweli kweli. Hahitaji hata funguo. Sijui mimi na wewe funguo zetu ngapi pale, sijui. Au na sisi hatuna funguo. Inshallah zijaliwe funguo zetu kubwa kubwa zile, maana hatari. Kwa hiyo Ibilisi halali mazingira yote lazima akutesti kila siku, lazima akupitie pitie, akujaribu jaribu, akujaribu jaribu. Lakini wako waja wamesifiwa, wanamshinda Ibilisi. Sasa hawa waja walivyokufa hawa kina Wadda, Suaa, Yaghutha, wote wamekufa.
Ibilisi akawaletea mtihani watu, akaja akamwambia watu, mbona mnalia mnahuzunika? Ambia mashekhe wetu wamekufa, wewe una habari? Wadda kafa, Yaghutha kafa. Ambia huu mtihani mkubwa. Naye akalia kidogo, waja wale siwezi kusahau. Ibilisi mbaya. Akasema mimi nina kipaji cha useremala, ana najarun, mi fundi seremala, ili kupunguza jamani huzuni zetu, naona kila mmoja nitengeneze sanamu lake kama vile alivyo. Si unaona hata kuna baadhi ya watu mashuhuri wakifa yanawekwa masanamu yao. Kule kwetu Tanga kuna sanamu kama sikosei la Julius Kambarage Nyerere, vile vile alivyo. Muammar Gaddafi kwake lilikuwepo sanamu lake vile vile alivyo. Sasa watu hawatengezi, ni kwamba bado wanamisi yule mtu kwa kheri zake, japo kumbukumbu kama hizi katika Uislamu hakuna. Sasa yule akasema hawa walikuwa viongozi wetu, tusiwaenzi? Ndio maana hata wa viongozi wakifa wanaenziwa, japo ile mitaa au barabara zinapewa majina yao. Kuna Kawawa Road, kuna Nyerere Road, si ndio hivyo? Kuna mpaka sikukuu Karume Day, vitu kama hivi, sawa? Yanakuwa mambo ya kumbukumbu. Kule Kenya sema kuna njia inaitwa Sheikh Saleh Farsy Road, kuenzi tu mwanachuoni, sawa? Sasa akasema mtengeneze, watu wakaambia wallahi jambo la kheri. Akatengeneza mfano wao, kama fulani anaongea na mikono, basi anamtengeneza vile vile. Watu kila saa wanawaona, na kila mmoja ana maskani yake anakaa. Mwingine anapenda kukaa pale Kijiwe Samli, mwingine anapenda kukaa kule Markazi, basi kila mmoja akampeleka kule. Sasa watu wakiamka asubuhi kabla hajaenda kazini, mtu anaenda bombom kumtizama Wadda. Katuacha huyu mwamba huyu. Ibilisi akaongeza fikra, mtachelewa kazini bure mpaka uende kule. Mnaonaje kila mmoja wote watano namtengenezea kwenye pembe ya nyumba yake, tutakulipa nini? Ambia nataka fadhila tu kwa Mungu mimi. Alafu anajifanya mwema, ndio hiyo Ibilisi msomi, ambia msije mkawaabudu jamani, tunapunguza huzuni tu. Hana haraka nao. Baadaye wazee wakafa wanaojua historia, umma ukapotea. Siku za mbeleni kuna kizazi kinakuja hawajui jambo. Ibilisi akatokea kwa mara ya pili katika sura ya mzee mtu mzima, akakusanya watu wote mji mzima, asema jamani, hii Kiwalani kuna anayezidi umri, nyie wote vitukuu vyangu. Sasa sikilizeni hekima za babu, njia mnazoenda nazo si za sawa. Hamwabudu wanangu hawa miungu wa baba zenu na babu zenu. Zamani tu tulikuwa tukiabudu huyu Wadda, si mnaona kwenye majumba yenu? Hawa ndo waungu hawa, waombeni. Ukiwa na shida ya mahusiano muombe huyu, shida ya mvua muombe huyu, shida ya kitu kadha, kila mmoja akampa na kazi zake. Kwa mara ya kwanza baada ya kufa mzee Adam, miaka 1000 imepita, watu wakaanza na dhambi kubwa, ambayo dhambi hii ukifa nayo haina msamaha, dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume anasema akbarul kabair al-ishraku billah wa qatlu nafs wa uququl walidain wa aqawlu zuri. Anasema madhambi makubwa, la mwanzo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua, kuwaasi wazazi wawili na kusema maneno ya uongo. Kwa hiyo hili jambo la shirki, wakaanza kumshirikisha Mungu, Mungu akaanza kuudhiwa, na Mungu hakupenda, na ana sera zake. Allah anasema wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula. Watu kweli wamekosea, lakini hatuwezi kuwachukua katika mateso tuwapelekee risala zetu. Wameghafilika tu hawa, wamejisahau. Ndo hapo akatumilizwa Nabii Nuhu. Allah anasema inna arsalna Nuhan, wakati wa dhana bado hayo, ukifika tambiana, anasema inna arsalna Nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Basi sisi tulimtuma Nuhu kwa wale watu wake kwamba Awaonye na awahofishe kutokamana na adhabu kali, kwa sababu wasiposikia si tushakasirika, washatukosea, wanakula vyetu na wanafanya ambayo hatujawatuma. Kuna serikali mbili, serikali tawala ni serikali ya Allah, ni serikali ya haki, lakini kuna serikali ina trend ya Ibilisi na haina msaada wote. Sasa Mungu hataki watu wafuate serikali ile, ataka serikali yake, kwa sababu wa inna jundana lahumul ghalibun. Jeshi letu, serikali yetu ndio yenye ushindi. Sasa watu wakapewa message zile, lakini watu, Nuhu akamwambia ya qaumi abudullah wattaquhu fati'un, mwabuduni Mungu msiabudie masanamu, alafu muwe na uoga naye na mimi mnitii. Yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atakusameheni kwanza makosa haya ya kuabudia masanamu. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, na atakucheleweshieni ajali iliyotajwa iliyopangwa. Kuna kipigo kimekusudiwa, atakiacha hakitokuja. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhar, balaa, ajali, makombora ya Mwenyezi Mungu yakija huwaga hayaakhirishwi tena, hakuna abasi tuache, yani likishasainiwa lazima litoke. Akawaeleza kila kitu, lakini yalotokea sasa, Nabii Nuhu aliishi umri mkubwa, eh? Nabii Nuhu alimuona babu, akamuona baba, akamuona mjukuu, akaona kitukuu, akaona kilembwe, mpaka kilembwe kize. Miaka ile yake tu ya dawa, miaka 950 analingania tu, aliishi kuliko watu wake. Sasa kamuona mtoto, kitoto kilivyokuwa kitukuu mpaka kikawa kijana, kijukuu mpaka kikawa baba, mpaka kikawa babu, kinataka kufa. Nuhu anakiona na anakilingania. Lakini dawa yake ilipata ugumu wapi? Ilikuwa mzee akitaka kufa anachukua watoto wake wote, ya maashara albanin, wanangu, ilayya ilayya, njoeni njoeni njoeni, haya twendeni. Anakuja mpaka na watoto wake mpaka kwa mzee Nuhu, ambia wanangu, mnamuona huyu Nuhu, innahu la majnun, nahu la sahirun, huyu mwendawazimu huyu, huyu mwendawazimu huyu mzee hayuko sawa. Chonde chonde, msije mkaacha kuabudia sanamu hawa, muwafagilie, muwatukuze, muwasujudie, mutoe sadaka kwa ajili ya wao. Mimi baba yangu ambaye ndo babu yenu alinihusia juu ya huyu mwendawazimu huyu aloleta dini mpya, msimsikilize kabisa, msimsikilize. Kisha mzee anakufa, Nuhu bado yupo, bado anadunda. Kijana ashakuwa mtu mzima, kijana masa anambia mzee, ningekufuata lakini wasia wa mzee, mzee ataka kufa, ayambie iktaraba ajali, nafa sasa hivi, usimsikilize. Sasa nivunje usia, wewe hujui thamani ya usia. Ambia wasia wenyewe mbaya huu. Ambia naye akitaka kufa anamchukua mtoto wake, unaona huyu mzee huyu nilihusiwa na babu yako hivi hivi. Kwa hiyo kila anayezaliwa muovu kamili. Nabii Nuhu akawa anafanyia da'wa, asema ya Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Siku akaona imekuwa too much, akaenda kuongea na Mungu, anaambia mimi nimefanya dawa lailan, nimejaribu usiku, manake mchana wako bize mashambani, ukimfuata mtu hey, kazini bwana, niache niache. Basi usiku naenda kwake, ngo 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 ngo, hodi, we nani? Nuhu, shida yako? Nifungulie kidogo bwana tuongee. Saa 5 za usiku yuko huko, lailan fanya dawa wa naharan. Mwingine anasema usiku bwana sitaki usinidisturb bwana, wakati wa kupumzika. Wewe hujaoa nini wewe? Basi nitakuja kesho basi baba mchana. Wa naharan, mchana akawa anakwenda kila sehemu. Anasema falam yazidhum duai, illa firara, hata haijaongeza chochote dawa yangu, hawaathiriki. Yani wakiniona tu, oya mzinguaji huyo, wanakula kona wanakimbia kila wakimwona, oya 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 oya, mzinguaji huyo, toka hapo. O, kila mmoja ongea na ukuta, ongea na ukuta. Walam yazidhum duai illa firara wa inni da'awtuhum, angalia maneno ya utume, wa inni da'awtuhum litaghfira lahum, na kila nikiwalingania lengo ili uwasamee tu walichokifanya. Litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wakawa wananifanyia istizai mbaya sana, wanaweka vidole masikioni, sema, ongea na kusikia bwana. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, baadaye wastaghshaw thiyabahum, wakanunua mpaka maguo, wataki hata kuniona, wakimwona tu sema. Hawa watu walikuwa wakorofi sana hawa, angalau mumsikilize tu, usimfuate, lakini sio kwa kiburi hichi. Wastakbaru istikbara, wakawa na kiburi cha hali ya juu. Thumma da'awtuhum jihara, nikajaribu kutangaza masokoni ile jahara, nikifika tu sehemu nabwatuka, jamani, jamani, walokole hao, hao walokole hao, mlokole huyo. Da'awtuhum jihara. Mwisho unasemaje Nuhu? Nasema hivi, ya Rabbi, nimewaambia astaghfiru rabbakum yumdidukum bi amwalin wa banin, leteni istighfari mtapata hiki, mmeumbwa, walaqad khalaqakum atwara. Nimewakumbusha, akaeleza mpaka vile alivyokuwa akilingania, angalieni mbingu, angalia mlivyoumbwa, angalieni, fanyeni hivi, yote nimetumia kila uweledi. Sasa ninachosema, Rabbi la tadhar, na kuomba sasa usiache kabisa katika mgongo wa ardhi hata kafiri mmoja, wote wadamirishe, wote teketeza. Hapa sasa uvumilivu umemshinda mtume wa Allah. Intadharuhum yudhillu ibadaka, ukiacha hata mmoja anapoteza waja. Wala yalidu, wala hawazaliwi isipokuwa vikafiri vitupu, kila anayezaliwa kishapewa sumu. Kwa hiyo ninachokisema ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi, nimefanya dawa hii muda mrefu, dharau, wanakaririshana ujinga, miaka 950 asipate hata watu 20, kapata watu 84, miaka 950 watu 82. Watu gani hawa dunia nzima hii? Sasa ninachokisema ya Rabbi, wewe ushindwe kuumba, waue wote, lete wapya. Mwenyezi Mungu kwa sababu yule ni mjumbe, mjumbe hauawi. Hata ukisikia Ikulu kule umetumiwa mgambo kuja kukamata, kwa sababu kuna mjumbe kapeleka taarifa, hazidharauliwi zile taarifa zake. Basi Mwenyezi Mungu akasaini adhabu, akamwambia Nuhu, tengeneza kwa haraka sana jahazi. So adhabu nitakayoileta, nitafungua maji, si nataka niwaangamize wote, nitafungua maji mbinguni na ardhini. Kwa hiyo tengeneza jahazi. Nabii Nuhu akatengeneza safina kubwa hiyo, akatengeneza boti lake. Boti lenyewe linatengenezwa kijiwe samli, hapa hamna hata mtu. Watu wakasema, sishasema Qur'ani zishamdatisha, unaona sasa anachokifanya ndio kitu gani umefanya hiki? Akamwambia, jamani, niaminini, adhabu ya Mungu inakuja, hakuna chochote. Uwe ndazimu gani huu? Nabii Nuhu, kuna watu wengine wazee wenzio wanakufa, anaenda kuwakaririsha, wanakataa. The end, ili kumkera Nuhu, lile jahazi wakafanya sehemu ya kwenda kufanya haja. Kwa hiyo kuna watu watata sana, vyoo vyote hawajaviona, wanaenda kujisaidia kwa boti lake. Nabii Nuhu anaendelea, bwana, mambo gani haya? Ambia, si umetuchokoza, unatujua sisi? Lakini haina neno. Baadaye kukazuka maradhi ya jodar, maradhi ya ngozi, wakawa naoza wanakatika kucha. Mtu mmoja alipokwenda kufanya haja zake akateleza, zile haja zikamgusa. Uchafu gani yule ananawa?
Anashangaa ile maradhi yameondoka na yalikuwa hayana dawa. He! Masala haya jamani. Akachukua tena akajipaka mwili mzima. Kaenda tauni kaambia, jamani, dawa iko wapi? Ile shughuli yetu. Wakaenda wote wakakombeleza, likasafishwa. Laala Nabii Allah Nuh baadaye akalitengeneza boti lake lile, akaliziba juu na chini. Kisha watu waliomwamini Mwenyezi Mungu akamwambia achukue pea pea ya wanyama, wengine wote watakufa, dunia inaanza upya. Achukue timsahun timsaha, mamba jike mamba dume, asadun simba jike simba dume, chui mke. Alafu Mungu akawaunganisha nyoyo wote wasidhuriane wale wanyama, chatu jike chatu dume, yani yote mnaona ndo mbegu, ndege mke ndege mume, kwa sababu hata ndege hawezi kusalia, dunia yote inajazwa maji, atatua wapi? Mimi nishawahi kusafiri kwenda Zanzibar, basi kuna kindege kikajichanganya kikakaa juu ya meli ya Bakhresa. Sasa wakati tunasafiri kwenda Zanzibar, yule ndege tumefika katikati ya maji, akawa anapeperuka, hafiki, anarudi anakuja kutua pale pale. Akawa anakwenda, jua kali sasa, njaa inamuuma, na sisi hataki kutufanya rafiki, sitaka tumkirimu, lakini kila ukimgusa anapeperuka. Basi watu wasema muongo, atarudi humu humu, na anarudi mle mle, ataenda wapi? Ataweza kuruka mpaka Zanzibari? Basi mwisho yule ndege tunafika Zanzibar, kafa juu ya ile meli, njaa imemshika, hakupata nusura tena. Naam. Kwa hiyo wakati huo hakuna mti wa kutua, yote imeondoka na maji, ardhi imekuwa tambarare. Nabii Nuhu kabla hajafunga mlango akawaita watu, jamani, leo adhabu ni Nabii Allah Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alhamdulillah rabbil alamin. Ikafikia stage akawaambia watu, hali itakuwa mbaya muda mchache, ingieni kwenye jahazi. Lakini ukaidi wa binadamu wakamkaidia, miongoni mwao mtoto wake wa kumzaa, akamwambia, mwanangu, njoo uingie, kuna gharka yake Allah leo. Mtoto wake aliingia na akatoka, akasema hapana, mimi nitakaa pamoja na mke wangu. Akashindwa kuingia. Nabii Nuhu alimpigania sana mpaka akamuombea dua kwa Allah, akamwambia, ya Rabbi, miongoni mwao mna mtoto wangu, na kuomba umpe taufiki aingie pamoja na mimi. Allah akamwambia Nabii Nuhu, huyu si katika wako, na usiniombe mambo ambayo huna ujuzi nao. Nuhu akasema, najikinga kwako ya Rabbi kukuomba nisiokuwa na ujuzi nayo. Yule mtoto wake akagoma kuingia, wakaingia watoto wake watatu tu, ambaye aloingia akiitwa Sam, mwingine aitwa Ham, mwingine Yafith. Na kuna mtoto wake alikufa kabla ya gharka pia. Walipoingia kwenye jahazi lile, kwa kweli mvua ilianza, ardhi ilitoa maji. Allah kisha kasirika, mbingu ilinyesha kwa kasi kubwa, haikuwahi kutokea mvua kama ile. Wallahi dunia nzima ikaanza kuteketea. Kama kungekuwa kuna kunusurika siku hiyo, angenusurika kibibi kizee. Mama mmoja ana mtoto wa mgongoni na wa mkononi, imekuja adhabu yake Allah, maji mama yameenea humu, Kamshika mtoto wake akambeba kiunoni. Kiunoni haitoshi, kamweka mgongoni. Baadaye maji yanakuja mpaka mama yanamfunika, kamweka mabegani mtoto. Mama anahiliki, kitoto kinahiliki. Ilikuwa ni adhabu kali sana kwa kweli. Dunia nzima hakuna hata mtu alibakia, watu wote walikufa, wadudu wote walikufa. Allah kashapitisha maamuzi, kwa sababu watu hawasikii. Wametumilizwa mtu mwenzi wao, hakutumwa jini wala nani. Wameshindwa kuzielewa sera, na aloleta hizi sera alikuwa na uweledi mkubwa, alikuwa mpole, mwenye hekima na busara, na alikuwa akilingania kwa miujiza ya wazi wazi, lakini wakashindwa kumwamini. Na huyu alikuwa ni mjumbe, ni mwakilishaji wa Allah. Waliteketea wote. Wale waliokuwepo ndani ya jahazi lile, Mwenyezi Mungu pia aliwapa mtihani ya kutokupata uzazi. Wale watu 84 hakuna hata mmoja alizaa, ila wale watoto wa Sayyidina Nuhu peke yao ndo walizaa, ambaye mmoja anaitwa Sam alizaa Waarabu, na wa pili anaitwa Ham alizaa watu wa Ethiopia na jamii ya watu weusi, ambaye wa mwisho anaitwa Yafith. Huyu Yafith akazaa wazungu wazungu. Basi mataifa yakapatikana hapo sasa, mataifa yalikuja hapo. Ndio maana Sayyidina Nuhu anaitwa Adamu namba 2, Adamu thani. Lakini pia wanasema waliposhuka kwenye chombo kile, watu kila mmoja walipanda na lugha moja, lakini kushuka kila mmoja na lugha yake, wakawa hawaelewani. Anayesaidia kuelewesha zile lugha akawa Sayyidina Nuhu alayhi salam. Nabii Allah Nuhu kafanya kazi kubwa mabwana, na huyu ndo alikuwa mtume wa kwanza kabisa kutumwa kwa wenzie binadamu. Na kazi ya da'wa alifanya muda mrefu, alifanya miaka 950 na hakuacha hata siku moja. Na mwisho Mungu alimpa ushindi na yeye aliondoka na dini. Na ndio maana nasi hii mihadhara haikomi. Tukifikiria au kina Nuhu muda mrefu, basi na sisi angalau tunajikongoja kongoja. Na nyie wengine pia, mtu asiache kazi ya da'wa. Kazi ya da'wa ni kazi kubwa sana, ni kazi ya mitume. Kila mmoja alinganie kheri pale anapoweza. Unaweza kuwalingania masela wenzio, basi usichoke, usimkatie mtu tamaa. Kuna watu wengine wakilingania huwa wanatumia hasira, hasa mlinganie mke, utaswali uswali, utakuacha sasa hivi, utakuasha makofi, kwani anakusalia wewe? Wala usimkasirikie, na mambo hayawezi kuwa kwa ghafla. Inauma, mkeo hataki kuswali, mkeo hataki kujistiri, lakini kuwa na subira, afu muombee dua. Mke wangu, hizo nguo sio nzuri hizo. Kazi ya dawa sio rahisi. Kazi ya dawa utaiona rahisi ukimlingania unayemwona hakuhusu. Akifuata shauri yake, asipofuata shauri yake, lakini mlinganie wako. Mwanao aache bange, mkeo aache umbea, aswali, aache taarabu. Hapa ndo unaijua kazi ya dawa si kitu rahisi. Sasa ule uchungu unaopata kwa mkeo na mtoto wako ndo itakiwa uchungu huo upate katika jamii. Mitume wote ndo walikuwa na chungu ya sampuli hiyo. Kwa hiyo Nabii Nuhu, kila mtume siku ya Kiyama watu wakiingia peponi watapewa sifa za kila nabii. Watu wakiingia peponi watapewa uzuri wa Nabii Allah Yusuf. Watu wakiingia peponi watapewa umri wa Nabii Allah Isa. Watu wakiingia peponi watapewa kimo cha Nabii Allah Adam. Watu wakiingia peponi watapewa akhlaki, tabia njema kama ya Mtume sallallahu alaihi. Lakini wakiingia peponi watapewa nyoyo subirifu, watapambwa na subira kama alizokuwa nazo Nabii Allah Nuhu. Mvumilivu hula mbivu.
Leo Nabii Nuhu tunamtaja hapa kwa sababu aliweza subira yake. Katika mitume katuwakilisha vizuri. Wako wengine walitaka kutatarika kidogo, kina Sayyidina Yunus, na tumeona majanga yaliyowapata. Nabii Yunus katiwa ndani ya samaki kwa sababu subira ya dawa ilimshinda. Kwa hiyo na sisi wake zetu si sababu ya kuwaacha, tuwalinganie, watafika mbali. Isiwe unalingania mpaka yeye mwenyewe asema sasa hii ishakuwa too much, hata nikifanya nafanya kwa ajili yako, si kwa ajili ya Mungu. Mweke fadhila mbele, alafu muombee dua, alafu ubakie pointi muongoaje Allah. Sasa hii dini gani unamlingania mama yako, babako, unamfokea kama mtoto mdogo? Wewe mzee naona mshenzi tu sasa, wewe ni mshenzi tu. Sasa ndani ya dawa unaleta na dawa ya shetani. Subira na ujikanushe. Mimi siongoi, anayeongoa nani? Mtoto yule. Mwanangu, haya sio mambo haya. Angalia Nabii Allah Nuh anamlingania mtoto wake kwa usahali, mwanangu nielewe, mwanangu leo kuna adhabu ya Allah, mwanangu nielewe mwanangu. Lakini Allah anamwambia laisa min ahlika, usipate tabu, hata usemeje, huyu nishampiga muhuri, achana naye. Haya, sikio la kufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babake mdogo anakufa, kampambania mtume mambo mengi. Mtume anamkalia karibu, baba tamka la ilaha illallah, baba, mpaka mtume mchozi huu. Mzee nisikilize mwanao, si unanikubali? Nakukubali Muhammadi, lakini mimi naona aibu kufa kwa ushauri wa mtoto. Usiwatizame hawa, wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba furushi la mwenzie, nisikilize. Mpaka mtume sauti inamkauka. Kina Abu Jahali wako hapo hapo, usimsikilize. Sasa hivi wewe mzee unakata moto, kata moto kibingwa. Ibilisi, Abu Jahali alikuwa zaidi ya shetani wallahi. Mtume piga dua zote, huyu mtume huyu. Mzee nisikilize babangu, babangu, angalau niwe na baba aloenda peponi, baba, baba. Hapo yuko mzee Abu Jahali ambia, fuata mtoto uwe mjinga, tuko hapa kufa kikomando, kufa kishujaa. Mpaka inakuja aya, innaka la tahdi man ahbabta, tunajua unampenda sana kipenzi chako, lakini huwezi kumuongoza unayempenda, walakin Allaha yahdi man yasha, Mungu anamuongoza ampendaye. Hapo funguo za hidayah hazijapita. Na ujue Muhammad, hiyo sio kazi yako kuongoza watu. Kazi yako ni kusema anayeongoza watu ni Allah. Sasa haya ya kwangu niachie mimi muamala na wao. Innama anta mundhir, wewe ni dai tu, wewe ni asalibi lihidaya, ni sababu za watu kuongoka. Anayeongoa ni mimi. Hapo nimetia komeo, haongoki. Mtume kanywea kaondoka mdogo mdogo, lakini fadhila za dawa amezipata na jukumu katekeleza. Sasa na wewe usikate tamaa, nishachoka, halinganiki huyu shekhe, huyu halinganiki, si nimempiga na talaka. Kwa nini hataki kuvaa shungi? Mke gani huyu ananiaibisha? Hafanani hata na mimi shekhe. Mpaka kaja kwako Allah kamuonesha we ni mtu sahihi, pengine dakika za mwisho akakuelewa. Haja kuelewa na wewe upate ujira wa kulingania. Kwa hiyo tupate hisia vile tunavyowaona familia, basi na jamii nje tuilinganie kwa uchungu. Hilo la kwanza. La pili, pia tusichoke kufanya dawa pamoja na dua.